Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametoa siku 30 kwa Wakala wa Maji Vijijini RUWASA wilaya ya Mpwapwa kutekeleza mradi wa maji katika kijiji cha Uyenzele baada ya mradi huo kukwama kwa zaidi ya miaka 2 na wananchi kuhusisha imani za kishirikina katika eneo hilo la mradi. Aweso ametoa maelekezo hayo katika eneo la mradi akiwa ameambatana na mbunge wa jimbo la Kibakwe George Simbachawene ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu.
Sisi tuna tatizo la maji. Maji haya kwa kweli yalianza muda mrefu sana, tangu wakati wa miaka ya 72 kama sikosei. Yaani maji wanavyochimba visima mnatumia miaka moja miwili kimekwisha, mara wapigiane uchawi. Wapo wengine wameshakufa, wengine wazima. Tumekuja mpaka mwaka 2016 maji yetu wakaanza kutuchimbia hapa, lakini maendeleo yake ni mabofu tu. Sasa sijui wataalamu au waziri wetu katika maji haya wanavyochimba, kwa kweli visima mara vianguke, mara zile pambu zilale ndani. Kwa kweli unaangalia kitu kinachofanya hivyo hakieleweki. Mpaka sasa tuna mashaka ya uchawi na siogopi kusema. Kwa hiyo mimi nasema maneno yangu sitasema mengi, kama mbunge wetu na mawaziri wetu na mwandishi wetu wa maji na waziri mkuu wa maji, kama kuna kitu ambacho kitakuja tusaidia hapa, nyinyi mtatufafanulia. Lakini kwa kweli tumeshafikia hata hatua ya kuchawiana. Hata mimi nikiwa mchawi wanione, mimi siogopi. Nimemaliza Mungu.
Tutakuja kuwagombanisha wananchi, lakini tatizo lipo ndani yetu sisi. Naomba nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mbunge, kuwaomba radhi wananchi wa Uyenzele. Tunawaomba radhi sana. Tunawaomba radhi kwa sababu gani? Nilikuwa hapa na wahoji wataalamu wetu. Jiografia hii nilivyoitizama, kuna njia tatu za kuchimba visima. Unaweza ukachimba kisima kwa kutumia njia ya upepo, unaweza kuchimba kisima kwa kutumia njia ya matope, lakini njia ya tatu utaunganisha njia hizi zote mbili. Kwa jiografia hii inavyoonyesha eneo hili linalobomokeana, unatakiwa utumie njia zote mbili. Sasa nataka nimuulize huyu mhandisi wa hapa wa maji, njia gani iliyotumika kuchimba kisima hapa katika eneo hili?
Ilitumia njia ya matope.
Njia ya matope. Kwa hiyo ukitumia njia ya matope ukichimba kisima katika eneo ambao udongo wake unabomokeana, kisima hicho hakitokuwa na maendeleo. Kwa hiyo tumekuja hapa, kazi ya Wizara ya Maji ni kuhakikisha wana Uyenzele wanapata huduma ya maji. Tunawapatia siku 30 kisima hichi kikamilike na wana Uyenzele wapate maji. Na wasipoyapata maji wakatafute shughuli za kufanya, wasituchonganishe sisi wana Uyenzele. Kwa sababu teknolojia hiyo ambayo inatakiwa kuchimbwa katika eneo hili la Uyenzele, sisi tuna kampuni inaitwa DDCA ipo. Inakuwaje mumlete mkandarasi ambaye hana uwezo juu ya uchimbaji wa kisima? Kama mtaalamu yupo na taasisi ipo ambayo inaweza ikachimba kisima hicho, inakuwaje aletwe mkandarasi ambaye hana uwezo? Fedha mnazipoteza kijingajinga, wananchi wanaendelea kuteseka. Hawa watu hatuwezi kuwaoneana huruma, kama noma na iwe noma. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kumwambia mhandisi wa maji hapa wa wilaya na wa mkoa, wakati mwingine pamoja na utaalamu wenu ambao mmesomea chuo kikuu, mnapotaka kufanya shughuli zenu za kitaalamu katika eneo fulani, lazima muwashirikishe wananchi wenyewe kwanza. Leo mmemsikia mheshimiwa mbunge anavyozungumza, anakupa historia ya eneo hili. Ina maana mkishawasikiliza wazee, mkiwasikiliza wananchi, mkiongeza na utaalamu wenu, mtafanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kuambia wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, jamii siku zote ipo tu.
Ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Hapa tumekwama kwa sababu hatujawashirikisha wana Uyenzele. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunatoa siku 30 tu, hatutaongeza. Wana Uyenzele wanatakiwa wapate huduma ya maji, hakuna bla bla maneno. Wameshindwa kuyaleta maji wana Uyenzele hapa, wakatafuta shughuli ya kufanya. Mimi nilikuwa nasoma taarifa yao hapa, wanasema kisima hichi kimeharibika tangu mwaka 2020. 2020 manake 2020, 21, 22, huu mwaka wa tatu, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia Mheshimiwa Mbunge, ukicheka na nyenyere anayekutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya.
Niwaombe sana, kama kweli kesho watakuja na mwenyekiti, itabidi uwasiliane nao kuhakikisha wanapokuja unawapokea, kwa sababu watapiga kambi hapa. Nikuombe sana mwenyekiti, waitishe viongozi wa dini na wazee wetu maarufu, wa mama na wazee, hasa pamoja na serikali ya kijiji nzima. Sinyi mwenyekiti umenisikia? Serikali ya kijiji pamoja na wazee wa ziada, mjifungie mahala au hapa hapa. Mwenye kupiga dua apige dua. Kama mnataka kuchinja huyo kondoo, mchinje huyo kondoo, ili tumalize hili jambo. Tukichimba maji tuombe dua tuweze kupata nini? Maji. Sawa sawa, ndugu zangu. Mwenyekiti umenisikia? Wakina mama mmenisikia? Kwa hiyo lazima tumtangulize Mungu mbele. Lazima pia tutangulize baraka za wazee, ili Mungu ashushe baraka yake, tatizo letu liweze kufanya nini? Kuisha. Tuitafuta ile milioni 47 ambazo Mheshimiwa Waziri ulizitoa, zimepotea. Tunaamini hizi utakazozitoa tena hazitapotea bure, majawabu tutapata. Kwa hiyo nakupongeza na nakushukuru na nikutakie kila la heri katika kazi yako hii unayofanya kwa Watanzania.